Hii ni update na taarifa juu ya maandamano yanayoendelea kule nchini Tanzania yaliyoasisiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo waliamua kuandamana ndani ya jiji la Dar es Salaam wakisema wana madai yao, mojawapo ikiwemo ni watu kutekwa, watu kuuliwa akiwemo Mzee Kibao, lakini vile vile watu kupotezwa. Kama unavyoona kwenye video hii, huyu ni dada ambaye amejitokeza kuandamana na yeye akiwa anashusha maombi, akionekana kabisa huyu ni kama mama mchungaji, kwa sababu anaongea mambo ya Mungu tu na kumwomba Mungu juu ya waliopotea, waliotekwa na waliokufa, ama waliouawa ambao miili yao ilikuwa imeokotwa. Kufuatia maandamano haya ambayo yalipangwa kuanza Septemba 23, jeshi la polisi liliyapinga hapo majuzi, lakini kuanzia tarehe 21 tuliona jeshi la polisi likiwa limetapakaa jiji zima la Dar es Salaam ambapo maandamano haya ndio yalipokuwa yanafanyika. Kuanzia tarehe 21 magari ya jeshi la polisi haswa FFU walisambaa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini tarehe 22 walizidi kuwa wengi zaidi, huku wakiwa na mbwa, farasi, silaha, magari ya kuwasha na kadhalika. Lakini pia tarehe 22, 21 viongozi mbalimbali wa Chadema ambao walikuwa wanaonekana wakiendelea kuhamasisha maandamano haya walikamatwa na kupelekwa kwenye vituo vya polisi ambapo bado hawajaachiwa. Lakini ilipofika tarehe 22 kuamkia 23 Septemba, nyumba za viongozi wakuu wa vyama wa Chadema kama Freeman Mbowe, Tundu Lissu pamoja na Lema na wengine zilizingirwa na maaskari polisi. Hii ni kwa mujibu wa viongozi hao, huku maaskari polisi wakiwa wamekaa kwenye njia za kuingia na kutoka katika nyumba hizo bila kusema lolote, wakiwa wanasearch watu wanaopita na kutoka. Lakini tarehe 23 walizingira zaidi nyumba hizo ili kuzuia viongozi hao wakuu wasitoke kwenda kuongoza maandamano hayo, ambapo sehemu ambao Chadema walitaja ndo main point ya kuanzia maandamano hayo, jeshi la polisi lilikuwa la kutosha. Yani polisi kama unavyoona askari walikuwa wametawala sehemu hizo wengi sana, huku wakiwa na silaha nzito nzito kama bunduki, mabomu ya machozi na magari ya maji ya kuwasha, ambapo swala hili lilisababisha au limesababisha Watanzania wengi kuogopa kujoin au kufika hapo kwa ajili ya kuandamana. Wachache ndo waliosubutu kusogea, na kila waliposogea basi walikamatwa na kuwekwa kwenye gari la polisi na kupelekwa vituoni. Lakini pamoja na kuzingirwa kwa nyumba za viongozi hao wakuu wa upinzani Chadema, viongozi hao walitoka hivyo hivyo ili kwenda kuandamana, ambapo baada ya kutoka tunaona Godbless Lema alikamatwa na jeshi la polisi, lakini vile vile Tundu Lissu naye alikamatwa na jeshi la polisi. Lakini kwa upande wa Mbowe, polisi wakiwa bado wamezingira nyumbani kwake, Mbowe alionekana kufika eneo la kuandamana bila kutokea nyumbani kwake, ikimaanisha kwamba hakuwa nyumbani. Lakini baada ya kufika eneo la kuandamana, jeshi la polisi lilifika pia eneo hilo mara moja, kwa sababu lilikuwepo mazingira hayo, na Mbowe alipokuwa tu anahojiwa na waandishi wa habari kama unavyoona hapa, aliweza kukamatwa na maaskari na wengine wakiwa na silaha, maaskari hawa wa kitengo cha FFU, na tunaona anaingizwa kwenye gari ya piti ya polisi na kuondoka naye.
Bado tunadai kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile. Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu.
Mbowe akiwa bado anaongea na waandishi, ghafla askari polisi walitokea na kumkamata kama hivi.
Basi kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani.
Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Unigusu siku. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu. Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Swala hili ndio swala ambalo limeendelea au linaendelea jijini Dar es Salaam juu ya kufuatia maandamano haya ambayo yaliandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini habari kama unavyoona hapa, aliweza kukamatwa na maskari na wengine wakiwa na silaha, maskari hawa wa kitengo cha FFU, na tunaona anaingizwa kwenye gari ya piti ya polisi na kuondoka naye. Lakini Mbowe alifika na mtoto wake wa kike aliyejulikana kwa jina la Nicole, ambaye pia mtoto wake huyo babake alipokamatwa alibaki eneo hilo, lakini baadaye naye tunaona amekamatwa.
Haijalishi kwamba ni mzazi wangu, pamoja na kwamba naumia kwamba ni mzazi wangu, au wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu, haifurahishi. Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi, so siwezi nikakaa just kimya nikaachia vyote viendelee.
Lakini baadaye naye tunaona amekamatwa na kuingizwa kwenye gari yenye namba ya SM, Cruiser nyeupe kama tunavyoona hapa. Na wengine mbalimbali waliojitokeza wote kuandamana walikamatwa kama tunavyoona. Hii ni kufuatia maandamano ambayo yalipangwa kufanyika Septemba 23 hii, lakini tunaona jeshi la polisi limetawala kila kona ya jiji la Dar es Salaam, haswa zile sehemu ambazo Chadema walitangaza kwamba ndio watazopita kuandamana. Chadema walisema maandamano haya ni ya amani na ya maombolezo juu ya mzee Kibao kuuawa, lakini pia Deus Soka kukamatwa na kadhalika. Hiki ndio kinachoendelea katika jiji la Dar es Salaam kufuatia maandamano ambayo yameandaliwa na Chadema. Kama unavyoona, jeshi la polisi mpaka sasa limekuwa liko kwa wingi maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, na watu wamekuwa wasubutu kutokeza kutokana na the way jeshi hilo linaonekana. Kama unavyojua Tanzania na jeshi la polisi, polisi wenye silaha kali kama bunduki na mabomu ya machozi kama unavyoona, lakini gari za kupeleka watu vituoni zipo za kutosha, na ni kwamba ukikamatwa watu wawili tu unapelekwa katika kituo cha polisi. Hiki ndo kilichotokea ama kinachoendelea kufuatia maandamano yaliyopangwa na Chadema Septemba 23. Watu wengi wakiwa viongozi wa chama hicho tayari wameshakamatwa, ambapo majuzi tuliona walimkamata alikuwaga meya wa Ubungo Boniface Jacob ambaye naye mpaka sasa hivi yuko ndani, lakini leo wameweza kumkamata Freeman Mbowe, Tundu Lissu, Godbless Lema na baadhi ya viongozi wengine wale wakubwa ambao ndo walikuwa kama waasisi wa maandamano haya, lakini pia viongozi wadogo wadogo wa Chadema kama makatibu wenezi, wenye viti wa vijana na nini ambao walijitokeza eneo la kuandamana, na pia walikwisha kamatwa pamoja na wale wanachama na wafuasi wa Chadema wale kindakindaki ambao nao waliweza kujitokeza kwenye kuandamana, wote wamekwisha kamatwa kwa nguvu na jeshi hilo la polisi na wamekwisha pelekwa ndani. Na mpaka sasa hivi bado jeshi la polisi liko na doria kubwa sana katika jiji la Dar es Salaam likihakikisha kila mahali hakuna maandamano yatakayotokea. Jeshi la polisi limetafsiri maandamano haya likisema kwamba ni maandamano yaliokuwa ya kuvunja amani ambayo Chadema waliyatangaza kwa kigezo cha maandamano ya amani, lakini wao kwa uchunguzi wao waligundua kwamba ni maandamano ya kuvunja amani na kuleta uhalifu kwenye nchi. Ndio maana wamepambana nayo kwa ukubwa na kwa ukali kiasi hicho. Hichi ndicho kinachoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni Yetu News ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali zinazotokea. Baki na sisi kwa taarifa zaidi, tafadhali usikae mbali na sisi, tuko kwa ajili ya kukujuza kila kinachoendelea katika taifa hili. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza mara moja, na kwa kufanya hivyo taarifa na habari zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Hakikisha umesubscribe, lakini pia niachie maoni yako ama komenti yako hapa chini juu ya hichi kinachoendelea kufuatia maandamano haya.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.